Ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Kristo. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaweza kuamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo unabudi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na uchambuzi wa kitabu cha Warumi. Hii ni wiki yetu ya pili, bado tuko kwenye mlango wa kwanza na tumekwisha kuangalia mambo mengi. Kumbuka tu cha muhimu nachotaka ujue ni kwamba injili siku zote inamhusu Yesu Kristo. Kwamba habari njema ni kwamba Mungu ametupatia mfalme, na huyo mfalme jina lake anaitwa Yesu wa Nazareth. Na huyu Yesu wa Nazareth ndiye alileta ufalme, ambao ufalme wake ni ufalme wa Mungu. Hilo ni muhimu sana kulishika. Kumbuka tunapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale tafadhali subscribe, lakini pia ukiangalia video yote usisahau kulike, maana kila unavolike unasaidia video zetu ziweze kufikiwa na watu wengi zaidi. Lakini zaidi ya hapo, share. Unaposhare unakuwa umetimiza agizo la Bwana wetu Yesu Kristo la kwenda kuhubiri Injili kwa kila kiumbe. Kwa hiyo channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi kama nilivyokuambia, na kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tukasema niunge, nao ukaunganishwa. Namba ni sorry, namba ni 0789 500242, 0789 500242. Baada ya kusema hayo basi napenda kutoa shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza na kufuatilia. Pia napenda kutoa shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Tunasema asante sana kwa maombi yako. Na mwisho tunatoa shukrani za dhati kwako wewe ambaye umekuwa ukichangia gharama za kupeleka Injili kwa njia ya redio, lakini sio kwa njia ya redio tu, kuwezesha pia kazi kufanyika na sisi kuweza kupost kwenye mitandao yote ya kijamii na kuweza kufikia watu mbalimbali na Injili hii. Kwa hiyo tunasema asante sana kwa kujitoa kwako, kwa ushiriki wako. Kumbuka tunapofanya hii kazi tunafanya kazi kama timu, tunafanya chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Wewe unafanya sehemu yako, mimi nafanya sehemu yangu. Huyu anafanya maombi, huyu anahamasisha wengine kusikiliza, huyu mwingine anachangia gharama, hawa wengine wanarekodi. Kwa wote kama timu moja chini ya Roho Mtakatifu tunalitukuza jina la Bwana. Baada ya kusema hayo basi twende moja kwa moja kwenye Warumi mlango wa kwanza na tutaanza mstari ule wa kwanza. Anasema Paulo mtumwa wa Kristo Yesu aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri Injili ya Mungu. Sasa kumbuka nilikwambia kuhubiri Injili maana yake, ninasema mhubiri wa Injili ni mpiga mbiu mwenye mamlaka iliyo rasmi ambaye ana ujumbe mzito ama ujumbe muhimu ambao ni lazima kuusikiliza na kuutii. Umesikia hiyo? Narudia tena, mhubiri wa Injili ni mpiga mbiu mwenye mamlaka iliyo rasmi ambaye ana ujumbe mzito ama muhimu ambao ni lazima kuusikiliza na kuutii. Lazima kuusikiliza na kuutii. Lazima kuusikiliza na kuutii. Kwa Paulo anasema yeye ameitwa kuwa awe mhubiri wa Injili ya Mungu ambayo Mungu amekwisha kuahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu, yaani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho ya Utakatifu kwa ufufuo wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu, ambaye katika yeye tulipokea neema na utume ili mataifa yote wapate kujitiisha kwa imani kwa ajili ya jina lake, ambao katika hao ninyi mmekuwa wateule wa Yesu Kristo. Sasa kipindi kilichopita nilikuonyesha rafiki kwamba hakuna kuamini ambako hakuambatani na utii. Na hili ndio kosa ambalo Wakristo wamekuwa wakilifanya kila siku. Tuliangalia kwenye Warumi 10 tukaona, labda tuende moja kwa moja tuangalie tena tujikumbushe, maanake bila mambo ya kuyapigia mstari hayaendi. Warumi 10, lakini sitaanzia mbali leo, nitaanzia mstari wa 13. Anasema kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Na hapa anapozungumzia Bwana anazungumzia Bwana Yesu. Anasema basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu ya wahubirio habari njema, habari ya mema.
16. Lakini sio wote walioitii ile habari njema, kwa maana Isaya asema, Bwana ni nani aliyeziamini habari zetu? Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo anasema huwezi ukaamini, ule mstari wa 16, huwezi ukaamini pasipo kutii. Kwa lugha nyingine, kuamini katika Biblia kunaambatana na kutii. Kuamini katika Biblia kunaambatana na kutii. Kwa sababu usisahau, Bwana Yesu mwenyewe ilibidi awe mtii kwa baba yake. Then anapokuwa mtii kwa baba yake, imesababisha mimi na wewe tukubalike mbele za Mungu. Lakini sisi tunakubalika baada ya nini? Baada ya kumtii Yesu Kristo. Okay, ngoja nikuonyeshe kitu kimoja. Hivi vitu hivi, twende kwenye, tutaenda wa Filipi alafu tutaenda Waebrania 5, alafu tukitoka hapo tutaenda kwenye Petro 1:12. Okay, twende wa Filipi 2, naanza ule mstari wa 5. Anasema hivi: iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu. Kwa hiyo anasema muwe na nia hiyo hiyo ama kwa lugha nyingine nia ama fikra hivyo hivyo ama mtazamo huo huo ambao ulikuwamo ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu na namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu, kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Anasema Bwana Yesu alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti ya msalaba. Kwa lugha nyingine alikuwa mtii mpaka mauti ya msalaba ikamkuta. Kwa lugha nyingine kitendo cha kufa msalaba ilikuwa ni sehemu ya utii wake. Anasema sasa matokeo yake yakawa nini kwa huo utii wake? 9 anasema kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Kwa utii wa Yesu Kristo alinyenyekeza akawa mtii hata mauti ya msalaba. Kwa sababu ya hilo Baba yake Mungu akamwadhimisha, akamtukuza, akamkirimia jina lipitalo majina yote, kiasi kwamba jina la Yesu linapotajwa mahali, maana yake kwa kuwa amepewa jina lipitalo majina yote, kwa maana ya Yehova, hiyo ni story nyingine, then kila kitu lazima kimtii. Sasa ukienda kwenye Waebrania 5, nitaanza mstari ule wa 7. Alikuwa anazungumzia habari ya ukuhani wa Yesu, lakini kwa ajili ya kuwa nitaanza mstari wa 7 tena mpaka wa 9. Anasema yeye, hapa anazungumziwa Yesu, siku zote za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Anasema ingawa ni mwana alijifunza kutii. Kwa hiyo Bwana Yesu alijifunza kutii kupitia mateso ambayo alikabiliana nayo. Alafu anasema 9, naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kila mtu anayemwamini Yesu Kristo amepata wokovu wa milele. Sio wokovu wa wiki moja, sio wokovu wa wiki moja ama wa siku moja mpaka hapo utakapokosea tena unapoteza wokovu, alafu inabidi ukiri tena and then upate wokovu, alafu unaenda tena ukikosea inabidi umepoteza wokovu, inabidi uombe tena upate wokovu, alafu ukikosea tena. No, amesema kwa sababu ya utii wake, kwa sababu ya utii wake amekamilishwa, na kwa sababu ya kukamilishwa amekuwa ni sababu ya wokovu wa milele. Naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Umeona hiyo? Wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Kisha ametajwa na Mungu kuwa kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedeki. Kwa anasema huyu Yesu kwamba amekuwa mtii, alijifunza kupitia utii, na kupitia utii huo kwao mateso amekamilishwa. Baada ya kukamilishwa amekuwa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Tarudia mstari wa 8 na wa 9 tena. Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Sasa nikuulize, wewe unapopitia changamoto rafiki, huwa unanungunika ama unakuwa mtii? Unapofika mahali ukaona mazingira yako yako kinyume na kile ambacho neno la Mungu limesema, je, unaendelea kuwa mtii katika lile neno la Mungu ama unaanza kulalamika?
Mstari wa 9 anasema, naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Kwa hiyo sasa nataka uone hivi, utii wa Yesu Kristo kwa Mungu Baba ndio uliosababisha binadamu wote wakubalike mbele za Mungu. Hilo la kwanza. Lakini ili kukubalika huko kuwe halisi katika maisha yako ya kila siku, ni lazima wewe umtii Yesu Kristo. Kwa sisi hatukubaliki mbele za Mungu kwa sababu ya utii wetu kwa Mungu. Sisi tunakubalika mbele za Mungu kwa sababu ya utii wetu kwa Yesu Kristo. Na Yesu Kristo amekubalika mbele za Mungu kwa sababu ya utii wake. Kwa hiyo utii wa Yesu Kristo unasababisha watu wote wanaomtii Yesu Kristo kukubalika mbele za Mungu. Kwa lugha nyingine, utii wa Yesu Kristo unasababisha watu wote kukubalika mbele za Mungu, lakini haiwi halisi katika maisha yako ya kila siku mpaka wewe utakapomtii Yesu Kristo. Na kwa sababu hiyo, tuliposikia habari njema zinazomhusu Yesu Kristo na kile alichofanya, tulipotii tukazaliwa mara ya pili. Tuliamini kisha tukatii, tukazaliwa mara ya pili. Na kwa maana tukaenda kwenye Petro wa kwanza mlango wa kwanza, tukaanza mstari ule wa 13 mpaka wa 14. Anasema, kwa hiyo vifungeni viuno vya nia zenu ama fikra, na kuwa na kiasi, mkiitumainia kwa utimilifu ile neema mtakayoletewa katika ufufuo wake Yesu Kristo, kama watoto wa kutii. Umeona hiyo? Msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu. Anasema kama watoto wa kutii. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba watu wote waliozaliwa mara ya pili, watu wote wanaomwamini Yesu Kristo na wamefanya maamuzi ya kuzaliwa mara ya pili, wanaitwa watoto wa kutii. Sasa kumbuka, Yesu ndiye mfano wetu wa utii. Alitii hata mauti ya msalaba. Kwa lugha nyingine, alifanya kitu ambacho nafsi yake ilikuwa inapata shida. Kama unakumbuka, akiwa Getsemane, anaomba, anamwambia Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama mimi nitakavyo, bali mapenzi yako yatimizwe. Kwa lugha nyingine, Yesu ambaye katika ubinadamu wake alikuwa anapata shida kwenda kufa msalabani, lakini kwa upande mwingine aliamua kuwa mtii kwa Mungu. Akasema, unajua nini? Sio mapenzi yangu mimi, mapenzi yako yatimizwe. Kuna watu wangapi mpo mnaogopa kwenda kuhubiri Injili? Mnaogopa kuwaeleza wengine kwa nini mnamwamini Yesu Kristo. Mnaogopa kuwaeleza wengine umuhimu wa kumwamini Yesu Kristo. Yaani mmefika mahali mnasema Yesu ni mwokozi wangu, Bwana mwokozi wangu, lakini hamtii kile ambacho anasema. Amewaambia nendeni mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, lakini mmeamua kukataa, mmeamua kugoma. Kwa sababu gani? Kwa sababu mmeamua kwenda kinyume na mfano ambao Bwana Yesu alionyesha. Anasema kupitia mateso ya alitii, kupitia changamoto ya alitii, kupitia hali ngumu ya alitii. Siko kitu ninachokizungumza rafiki. Sasa ndio maana Bwana Yesu akasema kwenye Luka mlango wa 6 mstari wa 46, Bwana Yesu anasema hivi, naenda mpaka 47. Na kwa nini mnaniita Bwana Bwana, walakini hamyatendi nisemayo? Bwana Yesu anauliza, una sababu gani ya kuniita mimi Bwana wakati hufanyi kitu ambacho nakuagiza? Una sababu gani ya kusema Bwana Yesu wakati hufanyi kile ambacho anakuagiza? Why? Akikwambia uombe hutaki. Akikwambia kaushuhudie hutaki. Akikwambia toa ubariki wengine hutaki. Akikwambia penda adui zako hutaki. Uko bize tunaua wachawi. Tanzania kwamba hujaambiwa uwapende na Bwana Yesu. Una roho mbaya kama nini? Kwa nini? Wakati Bwana Yesu anakuambia penda adui zako, waombee wanaokuudhi, hakukuambia uwaue. Wewe uko bize unaua. Mkristo wa namna gani wewe? Yesu ni Bwana kweli juu ya maisha yako? Seriously, nataka ufikirie hilo. Anasema kwa nini unaniita Bwana? Angalia. Na kwa nini mnaniita Bwana Bwana walakini hamyatendi nisemayo? Sasa anaendelea anasema hivi, kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitawaonyesha mfano wake. Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba, na kulipokuja gharika Mto uliishukia nyumba ile kwa nguvu, usiweze kuitikisa, kwa kuwa imejengwa vizuri. Lakini yule aliyesikia ila hakutenda, mfano wake ni mtu aliyejenga nyumba juu ya ardhi pasipokuwa na msingi, mto ukaishukia kwa nguvu, ikaanguka mara, na maangamizi yake ya nyumba ile yakawa makubwa. Sasa watu wengi wakisoma hichi alichosema Bwana Yesu hapa, huwa wanadhania alikuwa anazungumzia kwamba waliojenga juu ya mwamba ni watu waliofanya maamuzi ya kuokoka, na waliojenga juu ya mchanga ni watu ambao hawajafanya maamuzi ya kuokoka. Si hicho anachokizungumza. Ngoja tuangalie story hii kwenye Mathayo. Mathayo ameweka vizuri. Napenda ametumia maneno fulani yananifurahisha. Angalia mstari wa 21, anaanza anasema, Mathayo 7:21. Anasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Kwa lugha nyingine, watakaoingia katika ufalme wa mbinguni ni wale tu ambao wanafanyia kazi neno la Mungu, wale ambao wanasikia neno la Mungu na wanachukua hatua, wanatenda na kuenenda sawasawa na neno la Mungu linavyosema. Kama neno linasema kwamba unayaweza yote katika yeye akutiaye nguvu, unayaweza yote katika Kristo akutiaye nguvu, kwa nini unalalamika unasema huwezi? Neno linasema kwamba wewe unayaweza yote katika yeye akutiaye nguvu. Una uwezo wa kulipa kodi ya nyumba, una uwezo wa kulipa ada ya watoto, una uwezo wa kujenga nyumba, una uwezo wa kuombea wagonjwa wakapona, una uwezo wa kuhubiri injili watu wakaamini, una uwezo wa kukemea mapepo akatoka kwa sababu Yesu Kristo anakaa ndani mwako. Kwa nini unasema huwezi? Kwa nini unazungumza kinyume na neno la Mungu? Kwa nini unaenenda kinyume na neno la Mungu? Mungu amesema wewe unaweza, kwa nini unasema huwezi? Neno linasema kwamba umepewa neema utoshelevu ili siku zote uwe na kila riziki za kila namna, uzidi sana katika kazi njema. Kwa nini wewe una kila siku ukifungua mdomo wako ni kulalamika tu, kuombaomba, unalalamika tu hauna? Why? Kwa sasa si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Then anasema wengi wataniambia, sasa hiyo nataka tena mstari wa 24. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile, isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye, atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikapiga nyumba ile, ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Sasa tuende taratibu. Bwana Yesu anasema una watu wawili hapa. Wote hao wamekuja kwake, wakasikia neno lake. Kwa lugha nyingine, una watu wawili wamekaa wanasikiliza mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli, na wamesikia vile ambavyo neno la Bwana Yesu linasema, na wote wanadai wameamini. Mmoja anachukua hatua ya kutii na kutenda sawasawa na neno lilivyosema, na mwingine anaacha kutii. Kwa lugha nyingine, anaacha kutenda sawasawa na neno lilivyosema. Bwana Yesu anasema yule aliyekuja kwake akasikia maneno yake na kuyaamini na kutendea kazi na kuchukua hatua na kutii, anasema huyo ni mtu mwenye akili. Bali yule aliyekuja kwake akasikia maneno yake alafu akaamini, lakini kisha hakutii, hakuchukua hatua, anasema huyo mtu ni mtu mpumbavu. Sasa sijui wewe rafiki unanisikiliza uko kundi lipi? Uko kwenye kundi la wale wenye akili ama uko kwenye kundi la wale ambao ni wapumbavu? Sio maneno yangu, ni maneno ya Bwana Yesu. Sasa kumbuka, mjinga anafundishika, mpumbavu hafundishiki. Big difference. Ndio maana wakati fulani Mtume Paulo akalalamika akasema, kuna anamwandikia Timotheo, anasema jihadhari na hao wakina mama wanajifunza tu lakini hawafikii ujuzi wa kweli. Yaani wao kila siku ni kujifunza tu, lakini hamna hata siku moja wafikia kwenye ujuzi wa kweli. Kwa lugha nyingine, kazi yao ni kujifunza tu, lakini hawafiki mahali wakawa wameshawishika katika mioyo yao kiasi cha kutii na kuchukua hatua. Sasa wengi wanaumia hapa. Neno la Mungu ukilisikia, wengine mmekaa Mnategemea kwamba utakao utasikilizaga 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 mpaka maisha yako yatabadilika kwa sababu unasikiliza. Hamna hicho kitu. Unavyosikiliza, yes, neno linajaa kwa wingi ndani ya moyo wako, lakini usipochukua hatua sawa sawa na hilo neno lilojaa katika moyo wako, maisha yako hayawezi kubadilika. Kumbuka amesema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo, ama huja kwa ujumbe wa Kristo. Kwa hiyo naanza kusikiliza kwa lengo la kusikia. Anasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo nasikiliza neno ili lizibue masikio yangu ya ndani niweze kusikia, alafu nisikie ananiambia nini huyu mchungaji mwema. Hilo atakaloniambia nitatii na kulifanya. Umeliona hilo? Ndio unaweza ukawa na watu wawili, watatu, wanne, watano wako mahali labda uwanjani, mtumishi anahubiri Injili, wote wanamsikiliza, mmoja anasikia mwito wa kuokoka, anaenda anatoa maisha yake kwa Yesu, wanne wanaondoka pasipo kutoa maisha yao kwa Yesu. Tofauti ni nini? Walivyokuwa wanasikiliza, hawakusikiliza, hawa wanne hawakusikiliza kiasi cha kuruhusu neno liwafanye waweze kusikia sauti ya mchungaji mwema. Kwa hiyo na wewe rafiki, unavyosikiliza neno, unaposoma neno, unatafuta kusikia sauti ya mchungaji mwema. Kwa hiyo ndio maana tunasema sikiliza tena na tena na tena na tena, kwa sababu unavyoanza kusikiliza mwanzo, mara nyingi tunashughulika na nta katika masikio yako ya kiroho, masikio ya moyo wako. Yakizibuka, utaanza kumsikia mchungaji mwema Yesu Kristo anasema nini, na kwa maana hiyo utaamini na kutii kwa kuchukua hatua. Sijui kama unanielewa rafiki. Hiyo ndio sababu ya kusema utii wa imani kwenye Warumi 1:5 na 6. Narudia tena, hakuna kuamini ambako hakuambatani na utii. Hakuna kuamini ambako hakuambatani na kuchukua hatua. Wewe unaitwa mtoto mtiifu. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kwa kuwa unamwamini Yesu Kristo na kwa kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yako, then neno linasema wewe ni mtii, kwa maana ya kwamba inatarajiwa kila utakaposoma au utakaposikiliza neno utachukua hatua, utatii. Sasa inawezekana unanisikiliza saa hii, kwa mfano unasema mimi mtumishi naamini kabisa kwamba kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nilipona. Naamini kabisa Yesu alichukua dhambi zangu juu ya mwili wake pale kwenye mti, na mimi ni mfu kwa mambo ya dhambi na ni hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nilipona. Okay, kama kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nilipona, unafanya nini hapo kitandani? Kama unaamini kwamba kwa kupigwa kwa Yesu Kristo wewe ulipona, unafanya nini hapo kitandani? Kwa nini hauinuki ukaanza kutembea? Kwa nini hauinami ukaanza kushika vidole kama una maumivu ya mgongo? Unasema lakini siwezi. Kwa hiyo kama unasema huwezi, maana yake hauamini kama unaamini kwa kupigwa kwa Yesu Kristo ulipona. Lakini naamini kwa kupigwa kwa Yesu Kristo nilipona. Kama unaamini kwa kupigwa kwa Yesu Kristo ulipona, inama shika vidole. Lakini sijaombewa bado. Hujaambiwa kwamba inafanya kazi ukiombewa. Inafanya kazi kwa sababu gani? Yesu alifanya, wewe ukiamini, ukatii kwa kuchukua hatua, bang, udhihirisho unatokea. Vivyo hivyo, kama hujamfanya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hujampokea, hujamkiri, fanya maombi yafuatayo. Sema, Mungu wa mbinguni, naamini Yesu ni mwanao, alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu zote, kisha ukamfufua kutoka katika wafu ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, karibu katika maisha yangu, uwe mfalme na mtawala wa maisha yangu yote. Amen. Rafiki, kwa hayo maombi mafupi kabisa nakupa hongera. Karibu katika familia ya Mungu. Na wewe ambao ulikuwa una changamoto, kama ulikuwa una maumivu, angalia kwenye mwili wako, hayo maumivu yameondoka. Kuna mtu ulikuwa unaumwa na kichwa, na kichwa chako cha ajabu kidogo kinagonga kwenye utosi, lakini kia kinagonga upande wa kulia. Ikianza kuuma kinagonga kote kuwili, kwenye utosi lakini na upande wa kulia, kwa maana ya kwamba kwenye eneo la sikio hapa, kama kwenye mishipa hapa. Hayo maumivu ukiangalia sasa hivi yameondoka, yameondoka yote kabisa, yameondoka yote kabisa. Anza kuzungusha kichwa chako, cheki, uko free, totally free, totally free, totally free. Kuna mama unanisikiliza, ulikuwa una uvimbe kwenye ziwa lako la kushoto, Na in fact ilikuwa tayari kuna kipele kimeanza kuchubuka na ulikuwa na wasiwasi kwamba hii ni kansa. Navyozungumza sasa hivi kuna moto unapita hapo kwenye ziwa na huo uvimbe unayeyuka. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, furahia uhuru wako. Tumefika mwisho, tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.